Naitwa Farhat Ali Mbaruk, mkurugenzi wa mazingira, ofisi ya makamu wa kwanza rais. Tumejumuika hapa leo katika eneo la Bumbwini kutokana na mradi ambao ofisi ya makamu wa kwanza rais inatekeleza, mradi ujulikanao kama mradi jumuishi katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa maeneo ya pwani. Na mradi huu umechagua eneo la Bumbwini katika shehia nne za Kiungo Kidogo, Bumbwini Makoba na Bumbwini Mafufuni kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la mazingira lijulikanalo kama UNEP kwa kushirikiana na ofisi ya makamu wa kwanza rais kupitia idara ya mazingira. Lengo kuu la kukutana hapa leo ni kuwakusanya wanajamii au vikundi vya kimazingira ambao vinajikita katika usimamizi na uhifadhi wa mazingira katika eneo lao, hususan katika mikoko, shughuli za mikoko. Sasa kwa kutokana na mradi huu kuna shughuli mbalimbali zimepangwa katika mradi huu, lakini moja yao ni kuwafanyisha vile vikundi vya asali katika shehia hizo tatu kushiriki ziara mafunzo ambayo ilifanyika Kilwa mwisho wa mwezi wa Januari, na hivi leo tumekutana hapa kupokea mrejesho wana vikundi hivi juu ya ziara hii, kuona vipi wamefaidika na ziara hiyo ya Kilwa na vipi ziara hii imeleta tija kwao na vipi inaweza kusaidia katika kuendelea na shughuli zao, kwa sababu kama tulivyosema vikundi hivi vinajishughulisha sana na ufugaji wa nyuki. Sasa ziara hiyo waliokwenda Kilwa ni wamekwenda kujifunza zaidi vipi wanaweza kuboresha au kuleta tija katika shughuli zao za ufugaji wa nyuki na uzalishaji wa asali.
Haya, kwa jina naitwa Ruth Sabai, natokea ushirika wa Umoja wa Mataifa upande wa mazingira. Mimi ni mratibu wa Zanzibar Joint Program ambao ni mradi wa pamoja wa Zanzibar kuleta maendeleo, sana sana imekina kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi. Tuko hapo kwenye kikao cha wilaya Bumbwini kutoa mrejesho kutokana na mafunzo ambayo tulikuwa tumepata pamoja na wanakijiji. Tumewatoa huku Zanzibar tukawapeleka Kilwa kujifunza kwenye ufugaji bora wa nyuki pamoja na uhifadhi wa mikoko. Tumeshirikiana na kampuni inaitwa Natural Living ambao kule Kilwa pamoja na wakala wa misitu kutoka kwenye Wizara ya Maliasili kule bara. Kwa cha msingi tumekuja hapa kutoa mrejesho, lakini pia kuendelea na haya mafunzo na kuona jinsi tunaweza kutumia ufugaji wa nyuki kwanza kuhifadhi mazingira, sana sana mikoko, kwa sababu mikoko ina manufaa mengi kwa jamii, lakini pia kwa mazingira, lakini pia kusudi wanakijiji wa huku Bumbwini, Makoba, Mafufuni na Kiongo Kidogo wapate kujikwama na kujikwamua kutoka kwenye umaskini, wawe na kipato zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii nafasi, na Umoja wa Mataifa kwenye idara ya mazingira tunashirikiana kwa pamoja na kitengo cha mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais wa kwanza, lakini pia kutoka kwenye idara ya misitu kutoka kwenye Wizara ya Kilimo.
Kwa majina naitwa Mkusu Mshenga Zuberi kutokea Mafufuni, kikundi cha mazingira Copyright. Mimi kama nilivyosema, kikundi changu ni kinatunza mazingira. Kwa hiyo mimi nimeenda katika masomo Kilwa. Nilichojifunza kule zaidi Kilwa, kutunza mikoko kunaleta ubora wa ile rasilimali ambayo tunaisomea ya kufuga nyuki. Kwa hiyo mimi nasisitiza hapa zaidi kwenye mfugaji, kwenye utunzaji wa mazingira, jambo la mwanzo. Kutunza mazingira, sisi tunatunza mazingira lakini bado tupo chini kidogo. Kwa hiyo tunataka zaidi msaada serikali kutuangalia zaidi hapa kwenye utunzaji wa mazingira, sababu sisi tunatunza lakini mazingira yetu yana eneo kubwa, kuna maeneo mengine tunashindwa kuyafikia.
Kwa jina naitwa Hussein Amuri Mbaru, natokea Kiongwe Kidogo, mfugaji wa nyuki, kama katibu wa Mungu Tuwezeshe. Nimetoka Zanzibar kwenda Kilwa kwa kwenda kujifunza mafunzo ya nyuki. Nimeona maendeleo ya wenzetu yako vizuri, tena yako vizuri zaidi, wanakwenda vizuri, maslahi yao yako mazuri, wanavuna vizuri, na sisi tupokwenda kuona ile hali kwa kweli imetushawishi, hali yao iko nzuri sana. Maana kipato chao vizuri, hata zile za kuchakachua mashine zile wenzetu wanazo. Utofauti upo mkubwa, maana wenzetu wale kule wao wanavuna kwa wingi, huku kwetu maslahi madogo. Sasa utofauti wetu labda wale wenzetu wao mazingira yao mazuri kuliko hata huku kwetu.